Katika dunia ambayo ni ngumu sana kumpata mshambuliaji ambaye atakuhakikishia kufunga katika kila mechi, ni dunia ambayo amezaliwa pia Erling Haaland, nyota ambaye aliwika sana na kikosi cha Salzburg kabla ya kujiunga na Borussia Dortmund. Manchester City hawakusita kuweka mpunga wa maana ili kupata huduma ya mshambuliaji huyu raia wa Norway katika kikosi chao cha wananchi Manchester City. Licha ya kwamba ametokea taifa ambalo si kubwa sana kisoka, pengine ulitarajia kumwona mshambuliaji wa daraja hili akitokea taifa kama la Spain, taifa tukufu la soka la Brazil, ama pengine akatokea mataifa kama ya England, Ujerumani, Uholanzi na kwingineko, lakini ni mshambuliaji ambaye ametoka ndani ya taifa dogo kabisa la Norway. Erling Haaland anaendelea kuweka rekodi katika soka. Jana alifunga goli moja katika mchezo ambao ulimalizika kwa Manchester City kuibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya West Ham United. Ishu si kufunga goli moja, goli hilo limetengeneza rekodi kubwa sana katika ulimwengu wa soka, rekodi kubwa pia kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Karibu nikujuze kuhusiana na rekodi hiyo, lakini kabla kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kuwapata zile taarifa ambazo kimsingi zinaendelea kujiri. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, na karibu tuzungumze kuhusiana na Haaland na kile ambacho kimsingi ameendelea kukifanya katika ulimwengu wa soka. Tunapomzungumzia Haaland, ni mchezaji ambaye binafsi nilimtabiria mema, nilitabiria kufunga magoli 50 ama zaidi kwa msimu. Haaland bila yana tayari ametupa magoli 51 kwenye mashindano yote akiwa na kikosi cha Manchester City. Goli ambalo alifunga jana kwenye ligi kuu ya England limetengeneza rekodi ya tofauti kabisa katika ulimwengu wa soka. Ameweka rekodi kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Namzungumzia Haaland akifikisha magoli 35 kwenye ligi kuu ya England, ikiwa ni msimu wake wa kwanza kabisa akicheza ndani ya kikosi cha Manchester City, akicheza pia ndani ya ligi kuu ya pale nchini England. Ameweka rekodi kubwa sana. Haaland anafikisha goli 35 ikiwa ni rekodi kubwa kwa msimu mmoja kwa mchezaji kufunga magoli mengi kiasi hichi. Yaani ni mchezaji aliyefunga magoli mengi zaidi kwa msimu mmoja wa ligi kuu ya pale nchini England. Yes, rekodi ilikuwa inashikiliwa na nyota kadha wa kadhalika. Miaka ya nyuma huko kuna watu waliweka rekodi katika msimu mmoja kuonyesha kile ambacho wamekuwa nacho. Rekodi kwanza kabisa iliwekwa mwaka 1993, kwa maana msimu mwaka 1993 1994. Wengi walikuwa bado hawajazaliwa. Kwenye ligi kuu ya England mtu mmoja anaitwa Andy Cole alifanya hivyo. Andy Cole alifanya hivyo akiwa na Newcastle United akifunga magoli 34. Rekodi ilianzia pale. Alifunga magoli 34 msimu huo wa mwaka 1993 1994. Lakini rekodi hii ambayo aliweka Andy Cole, watu wengi walishindwa kuivunja. Wachezaji wengi walishindwa kuivunja toka mwaka huo 1993. Alan Shearer alijitahidi msimu uliofuata 1994-95, lakini alikomea magoli hayo hayo 34 akiwa na kikosi cha Blackburn Rovers. Alan Shearer kipindi hicho alishindwa kabisa kuivunja rekodi, badala yake aliifikia rekodi ya Andy Cole. Lakini ilihitajika miaka mingi sana. Ukipiga hesabu mwaka 1993 mpaka tunavyozungumza hivi sasa ni miaka mingi sana. Miaka 30 imepita, anakuja kuiweka rekodi Erling Haaland. Walishindwa kuivunja rekodi ya Andy Cole toka mwaka 1993-94 mpaka hivi sasa Alan Shearer akaifikia rekodi. Mohamed Salah alijaribu kwa bahati yake lakini ilishindikana. Msimu mwaka 2017 2018 aliishia magoli 32 akiwa na kikosi cha majogoo wa jiji Liverpool kipindi kile. Lakini pia nyota mwingine wa Liverpool Luis Suarez naye pia alijitafuta, lakini mwisho wa siku hakujipata kuifikia rekodi ya Andy Cole. Badala yake aliishia magoli 31 kwenye msimu mmoja wa mwaka 2013 2014. Cristiano Ronaldo Aveiro akiwa na United msimu mwaka 2007 2008 Alijitahidi pia kwa sehemu yake, lakini alikomea kwenye magoli 31, akuifikia rekodi ya kufunga magoli 34 ama pengine kuivunja. Nani alikuwa anajua kwamba mshambuliaji kutoka taifa dogo tu la Norway akiwa na umri mdogo tu anaweza kuja kuivunja rekodi hii ambayo imedumu kwa miaka zaidi ya 30? Hakuna aliyekuwa anafikiria. Haaland amefikisha goli 35. Hii ni rekodi ambayo ameiweka na Manchester City, na mbaya zaidi ni kwamba bado ligi haijamalizika, mechi bado zinachezwa na amefunga magoli 35. Usishangae kuona akifunga magoli zaidi hapo, hata kufikisha magoli 40 kwenye msimu mmoja wa ligi kuu ya pale nchini England. Huyu ni mshambuliaji Haaland wa kikosi cha Manchester City na rekodi ambayo kimsingi amekuwa akiitengeneza mpaka tunavyozungumza hivi sasa kwenye ligi kuu ya pale nchini England. Ukitazama utaona kabisa namna ambavyo amekuwa akishindana na akiwaacha mbali sana wapinzani wake. Huyu ndo nyota ambaye anaongoza kwa magoli kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ndo nyota ambaye pia anaongoza kwa magoli kwenye ligi kuu ya pale nchini England akiwa na magoli 35 mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Amemwacha anayemfuata kwa magoli 10, namzungumzia Harry Kane wa Tottenham Hotspur. Ivan Toney wa Brentford ana goli 20 akiacha magoli 15, lakini pia Mohamed Salah goli 18 wa Liverpool, Rashford ana goli 16 kutoka Manchester United, Gabriel Martinelli na Wilson wa Arsenal pamoja na Newcastle, kwa maana Wilson wana magoli 15 tu mpaka tunavyozungumza hivi sasa. Yani hawa wawili wamezidiwa magoli 20 na jini Erling Haaland ambaye amekuwa na wakati bora sana. Haaland ni nyota ambaye anaonyesha uwezo wake wa kufunga, anaonyesha uwezo wake wa kucheka na nyavu. Ana miaka 22 lakini rekodi zake zimekuwa kubwa sana katika ulimwengu wa soka, na rekodi yake ndiyo ambayo ameijenga katika soka la ushindani. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Comment yako hapo chini, unamwona Haaland akifikisha magoli mangapi kwenye ligi kuu ya pale nchini England? Comment yako ni ya muhimu ikiwa bado mechi zimesalia za kutosha ili kuweza kukamilisha msimu. Akiwa na kikosi cha Manchester City, unaweza ukakiri wazi kwamba bado ana michezo mingine ya kucheza mitano. Atafikisha magoli mangapi? Comment yako ni muhimu hapo chini. Asante, uwe na wakati mwema.